Naam, na kesho tutakuwa tunaadhimisha siku ya vijana rasmi hapa nchini na kote ulimwenguni. Kwa hivyo kesho mada kuu itakuwa tunasherehekea vijana na mchango wao katika mataifa. Watalii vijana nchini China wanachangia kwa kiasi kikubwa kuongezeka kwa utalii wa vijijini, wakivutiwa na mandhari, urithi wa kitamaduni na uhifadhi wa mfumo wa ikolojia. Takwimu zinaonyesha kuwa asilimia 70 ya fursa za kitalii zimehifadhiwa na wenye umri kati ya miaka 20 hadi 35. Mengi zaidi ni kwenye makala yetu ya Ifahamu China. Tazama.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. China inashuhudia kuongezeka kwa utalii wa vijijini unaoongozwa zaidi na watalii vijana wanaotafuta uzoefu wa kitamaduni, kiikolojia na wa kujionea mandhari nje ya vituo vya mijini. Kwa mujibu wa data kutoka Chuo cha Utalii cha China, idadi ya utafutaji wa utalii wa vijijini imeongezeka kwa kiasi kikubwa tangu mwezi Mei, na asilimia 70 ya maagizo ya ngazi ya kaunti yalifanywa na watalii wenye umri wa miaka 20 hadi 35. Takwimu za utalii kutoka Chuo cha Utalii cha China zinaonyesha zaidi ya mwelekeo huu. Katika robo ya kwanza ya mwaka huu, wakazi wa mijini na vijijini walionyesha ukuaji mkubwa katika shughuli za utalii. Wakati wa mapumziko ya Mei Mosi, wakazi wa vijijini walifanya zaidi ya safari za kitalii milioni 49.71, ikiwa ni asilimia 15.8 ya jumla ya safari za ndani. Ishara tosha kwamba utalii unakuwa njia muhimu ya matumizi kwa wakazi wa mijini na vijijini ili kukidhi matarajio ya watumiaji yanayoendelea. Maeneo ya mashambani kote nchini yanatoa miradi ya utalii wa aina nyingi, uzoefu wa mchana na usiku ambayo inachanganya utamaduni, burudani na teknolojia. Katika wilaya ya Luxi mkoani Jiangxi, mashariki mwa China, matukio kama vile tamasha la pikiniki ya tiara hutoa furaha ya kuona na kuburudisha na kuwavutia wageni kwenye maeneo ya vijijini yenye mandhari nzuri. Katika bustani ya maonyesho ya Huangshi mkoani Hubei, vivutio vipya kama vile mji wa dinosaur na ulimwengu wa maji huongeza uhalisia kwa kutumia akili bandia ili kuboresha matokeo ya utalii yanayolengwa kwa ajili ya familia. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.